Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Naitwa Jacqueline Wolper, ni msanii wa filamu lakini pia ni mwanamitindo.
Harmonize ameona kwamba yamemfika hapa, yani yamemkaba koo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, na moja kati ya watu ambao walikuwa wakisababisha mambo hayo ni mwanadada Jacqueline Wolper, ambapo alikuwa akifanya interviews na kuongea maneno mengi mengi ambayo yamekuwa yakimhusu Harmonize na kumuongelea katika upande ambao si mzuri. Na moja kati ya vitu ambavyo Wolper alivizungumza ni kwamba Harmonize aliamua kumchiti yeye na Sarah kwa sababu aliona Sarah ana pesa, lakini yeye Jacqueline Wolper alikataa mwanaume ambaye alikuwa na pesa nyingi kwa ajili ya Konde Boy. Sasa kitu ambacho alikuwa hajakijua bado Wolper ni kwamba kuna tukio ambalo lilipigaga wakati yuko na Harmonize na akaamini kwamba Harmonize hajawahi kujua, kumbe tayari alishalijua. Na hilo tukio ni kwamba inasemekana Wolper aliwahi kumtongoza Diamond Platnumz, na ili kuweza kuyaweka hayo bayana, Harmonize akaona kwamba hakuna sababu ya msingi ya kuweza kuyafukua yote hayo, kwa hivyo akakaa kimya. Lakini baada ya hizi tibutibu za juzi hapa, Harmonize akaamua kufunguka kila kitu baada ya kumsikia Wolper akisema kwamba yeye amemchiti kisa tu Sarah ana pesa. Lakini Harmonize kwenye show yake anayofanya huko Dodoma ameamua kuzungumza kila kitu. Amezungumza kinaga ubaga kwamba Wolper alikuwa akimtumia message Diamond Platnumz na kumwambia kwamba anataka mzalie na vitu kaa hivyo. Kwa hivyo Diamond Platnumz uzalendo kamshinda na hakutaka kuharibu nyumbani. Kama tunavyojua bana, kaka yetu ni mzee wa watoto wazuri, lakini kwa mwanadada Wolper kidogo akaona hapana, kwa sababu huyu ni mtu wa ndugu yangu kabisa wa hapa hapa Usafini, alafu leo hii tena nifanye utopolo kama huu inakuwa haijakaa poa. Kwa hivyo akaamua kumnywea pombe Harmonize na kumueleza ukweli kwamba bana pisi yako mimi design kama imenielewa hivi, kwa hivyo kaa nayo chini basi useme nayo. Kwa hivyo Harmonize kuanzia hapo akaamua kumlia kimya huyu mwanadada Wolper, na ndipo mahusiano yao yalipotia nanga hapo. Lakini sasa Wolper mpaka leo hii hakuwahi kujua kama Harmonize ameistukia hiyo issue na vitu vingine vingi sana ambavyo pia inasemekana alimwambia Diamond kwamba anataka amzalie mtoto, na hiki ni kipindi kile ambacho Diamond yuko na Zari na Tiffah alikuwa ameshazaliwa, kwa hivyo mtoto wa pili wa Diamond angekuwa yuko kwa Wolper. Lakini sasa ndo hivyo, juhudi zikagonga mwamba na mwisho wa siku kikatokea kitu ambacho kimetokea. Na kingine pia dada yetu alichojaribu kumuelezea Diamond ni kwamba yeye yuko na Harmonize, si kwamba anampenda, sio type yake, lakini yuko na Harmonize ili awe karibu na Wasafi, awe karibu na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku karibu wao uweze kuzaa matunda. Lakini yote kwa yote bana, habari ndio imekuwa hiyo, Harmonize ameamua kuyamwaga tena akiwa stejini ana perform. Sasa Wolper baada ya kuona hizo heka heka akaamua kuandika katika ukurasa wake wa Instagram maneno ambayo yameonyesha kidogo kama amesikitishwa, lakini hana cha kufanya. Na vitu alivyoviandika hapa ni kama majuto fulani hivi, kwa sababu hana cha kujitetea wala hana cha kukataa. Ameweka nyimbo ya Lady Jaydee ambayo inasema asante, na kitu caption aliyoiandika hapa ni kwamba ameandika, tujifunze kusema asante kwa kila litufikalo, liwe jema liwe baya. Ni neno lenye herufi chache sana, ila ni neno lenye kumpendeza Mungu. Linki hiyo hapo akaelekeza pia mashabiki waweze kuendelea kumalizia huo wimbo, kuangalia katika page ya Dogo Janja. Sasa watu wakakompare hii issue pamoja na hii caption ambayo ameiandika hapa mwanadada Jacqueline Wolper, japokuwa ametoa support pia kwa wasanii wenzake, lakini pia inaonyesha dhahiri shahiri kabisa kwamba hii asante inamuelekea Harmonize kutokana na kile ambacho amekifanya, na ameshindwa kumdirect moja kwa moja na kumueleza kwamba bana, mimi nashukuru kwa ulichonifanyia, lakini akatumia indirect way na kuweza kufanya hiki ambacho amekifanya. Comments ni nyingi sana katika hii posti hapa, moja ikiwa ni ya Dogo Janja akimshukuru tu kumwambia kwamba ubarikiwe sana wa nyumbani, you always mama, na wengine wakaendelea kujibu kuzungumzia ile mada, yani hapa hawakuona wimbo bali wameona ile mada na wameandika comments nyingi sana ambazo ni za kumtoa mtu katika mood kama ambavyo tukio linaendelea. Kwa hivyo watu ni wengi wamedondosha comments zao, lakini mmoja tu ameandika kwamba nani vile ulitaka kumzalia, maana konde kama konde. Kwa hivyo watu bado hawajasahau tukio na maisha huku katika mitandao ya kijamii kama unavyojua bana, watu hawachukuliagi kitu kwa udogo, lazima watakukalia kooni tu, na ndivyo inavyoendelea kufanyika kwa mwanadada Jacqueline Wolper ambaye ameabananga huko kwa Konde Boy, na Konde Boy amekasirika kweli kweli na kuamua kuyamwaga. Lakini pia watu wanadhani huenda ikawa Konde labda ameongea hili kwa sababu anaona anapotea na upepo wake unaisha, kwa hivyo akaamua aongee hii ili kuweza kustua kidogo watu waweze kumwongelea na nini. Lakini yote kwa yote ameamua kutoa ya rohoni kwake, maana pengine vilikuwa vinamuumiza siku nyingi na hakuwahi kuzungumza, na shutma zimekuwa zikimwendea yeye, kwa nini amwache Wolper aende kwa mzungu. Lakini mwisho wa siku sasa imebainika ukweli ni upi, na Wolper mpaka sasa hivi hajazungumza kukanusha ama kukataa, badala yake amesema tu asante, ikiwa ni dedication kwenda kwa Harmonize. Hizo ni intelijensia jamani, tunaita hivyo. Lakini kwa upande wa Harmonize sasa ameshamaliza donge lake lililokuwa moyoni limeshamtoka na ameshazungumza ukweli wake, maana kama tunavyojua bana, ukishazungumza ukweli siku zote unakuwa huru. Kwa hivyo Harmonize sasa hivi tunaamini yuko huru kabisa na moyo wake. Mwanadada Jacqueline Wolper sasa kazi ni kwake. Lakini watu wengine wamejaribu kuzungumzia hii issue na wengine wakasema kwamba unapokuwa umeachana na mtu bora usiongee chochote kuliko kuongea chochote wakati tayari ilishakuwa mpo kwenye mahusiano, unaweza ukadhalilika na kujikuta unaingia katika aibu usiyoitarajia. Kwa hivyo dada yetu Jacqueline Wolper alikosea sana kuweza kumzungumzia Harmonize. Lakini pia lawama nyingine zimeendea waandishi wa habari kwa kuchokonoa chokonoa mambo. Kwa sababu mtu mwingine anakuwa hana hata hilo wazo la kutaka kuongelea kitu hiko, lakini mwandishi anamchokonoa mpaka mwisho siku anajikuta sasa mtu ameshayamwaga yote. Kwa hivyo lawama zimeenda kila kona hapa. Wengine wanamlaumu Harmonize kwa kuzungumza na kumwambia kwamba sio wanaume huo, lakini wengine wamemlaumu Wolper na yeye kwa kuchokoza mambo ambayo tayari alikuwa shaisha, na wengine pia wamemlaumu mwandishi wa habari ambaye pia amejaribu kumfukunyua dada yetu wakati mambo yalikuwa yashapita na ilikuwa tayari ni expired story, lakini watu wanaendelea kufukunyua ili kujua nini hasa kilisababisha watu hao wawili kuachana. Lakini kila mmoja amekuja na sababu yake, kama ambavyo unaona hapo. Wolper anakuambia ni Sarah na Harmonize anakuambia ni Diamond. Lakini yote kwa yote watu hawa wawili Diamond na Wolper hawakufanikiwa kuweza kushiriki katika hilo tukio lao ambalo Wolper mwenyewe alikuwa analitaka na ka-apply game kabisa. Lakini Diamond Platnumz hatujui ujasiri aliutoa wapi kuweza kumchomolea mtoto mkali kama Wolper, na kama ambavyo tumezoea kuona Diamond amekuwa akitoka na pisi kali kila siku, lakini hii hapa bana kaona isiwe kesi, hebu acha kwanza tuangalie maisha mengine, kwa sababu mwisho wa siku Konde Boy ni mdogo wangu, Konde Boy ni msanii wangu, tunaishi naye hapa, halafu tena asikie imekuwa hivi imekuwa vile, itakuwa sio sifa nzuri. Kwa hivyo akaamua kumtolea nje mwanadada Jacqueline Wolper, na ilikuwa ni kitu cha aibu sana mpaka Diamond kuweza kushindwa kumwambia direct Harmonize kwamba bana mwanamke wako ni hivi na vile. Akaamua kwanza apige maji kidogo ili wawe nane kichwani, ili hata akizungumza asione noma. Kwa hivyo akalewa kidogo Diamond, na kama ulikuwa hujui bana, Diamond anaonjaga onjaga, maana hatukuwaigi kumuona before Diamond awe katika hizi harakati za pombe na nini, lakini kwa situation kama hiyo Harmonize ametufungua macho pia kwa kuona, amini kwa kutujuza pia kwamba Diamond Platnumz sometimes huaga anaonja maji kidogo. Kwa hivyo habari ndio hiyo bana, ambacho kime happen huko katika mitandao ya kijamii sasa hivi, habari kubwa ndio hiyo. Kwa hiyo wanawake tunasisitizwa tuendelee kujiheshimu kidogo, tuendelee kuwa na vifua, tusio waropokaji, kwa sababu mwisho wa siku itakuja kutukosti sisi wenyewe. Yani unachokifanya kinakuja kugharimu wewe mwenyewe. Ni heri ukanyamaza kimya na kuendelea na life yako nyingine. Endelea kufuatana nasi katika ukurasa wetu huu hapa wa YouTube kama Mbengo TV Online, na mimi naitwa Angel V. Ni follow hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram. Till next time, bye bye.